Bwana, siku ya wananchi kilele chake ni siku ya Jumamosi kesho. Hapa nipo na Chino Wanaman, ni mmoja kati ya watu ambao watakwenda kuonesha utaalamu wake wa kudensi, lakini pia ngoma zake ambazo ameimba. Chino, inakuwaje?
Shwari bro.
Kama kawa.
Kama kawa.
Utaalamu ambao umeonyesha pale kwa surprise ya wananchi ambao umeendelea sio kitu kidogo. Hongera kwa hilo mwana.
Asante sana bro.
Pengine maandalizi yako kwa upande wako kutokana na siku ya kesho, siku kubwa, siku ya wananchi, unawaambia nini mashabiki wa Young Africa?
Tumejipanga vizuri na tuko ready kwa kufanya kazi. So kesho watu wajitokeze tu kwa wingi, tutaenjoy pamoja. Yeah.
Nafikiri kama msanii wa kwanza kuimba itakuwa mara yako ya kwanza kuperform siku ya wananchi.
Yeah.
Niambie, unaiona siku ya wananchi na ukubwa gani kwa upande wako, lakini pia kitu gani ambacho unategemea kikubwa ambacho nafikiri kitakuwa cha tofauti kwenda kwao?
Ni show tu kali kwa sababu sijawahi kuperform, kwa mara ya kwanza wataenjoy dance akiwa ana perform katika nini yao. So niko tayari na tumejipanga vizuri. Yeah.
Imekuwa ni tofauti sana kuimba wimbo na FID Q, si ndio?
Ndio.
Umefanya ngoma na FID Q, imeenda watu wanaongea mengi kuhusiana na wimbo huo. Hii nataka nikuulize kitu kimoja kwa upande wako, matarajio ambayo ulikuwa unategemea kutoka kuna wimbo wa FID Q ndio yale ambao yamekuja baada ya kuachia ngoma hiyo?
Kwa sababu sijawahi kutoa nyimbo ndani ya dakika kadhaa tu imeingia, imepiga viewers 300,000, sio kitu kidogo. Unajua nyimbo inaweza kuwa na viewers hata 200,000 tu, lakini ikawa imehit. So 300,000 kwa muda ambao hata wiki haijafika au siku tatu, ni tayari nyimbo unaona the way ambayo imefanya vizuri.
Yeah, sawa.
Lakini pia clip nimepokea tangu siku ya kwanza natoa nyimbo, napata clip za nini za watu wakijisnap wanacheza nyimbo. Kwa hiyo ni nyimbo inaweza kama imepokewa na mapokezi makubwa, na nashukuru watu wamekuwa wakitupenda na wanatusupport madansa, tuendelee na sisi kunyanyuka, tuweze kujisimamia wenyewe na tuweze kujisaidia wenyewe kwa wenyewe.
Tumalize. Wakati una dance, kitu gani kikubwa ambacho waga unazingatia kama wewe ni msanii lakini pia ukiwa una dance?
Ni kufanya kazi vizuri, lakini pia ni kuhakikisha naonyesha ufundi wangu wa kucheza, jinsi ambavyo naweza kuutumia kwenye jukwaa kwa kupewa hata nafasi kama hii. Kwa hiyo ndio huwa nazingatia umakini mkubwa katika kazi yangu.
Hauogopi yale matarajio ya watu wengi kwenye comment baada ya kupost hela nyingi sana kwenye gari yako siku ya leo?
Haya ndio maisha yangu halisi, alafu sijafanya kwa sababu ya kumtabia mtu, nimejikuta nimefly mimi mwenyewe kwa ajili ya kukumbuka vitu vilivyokuwa nyuma. Unajua unaambiwa ni muhimu kukumbuka ili usije ukaweka vitu moyoni hapo ukaja kulipua kwa watu ukafanya vitu vibaya. It means nimefanya kitu kizuri, ni hela zangu ambazo nimezitafuta kwa jasho langu, niko katika gari langu, niko katika simu yangu. Kwa hiyo nimeona ni maisha mengine ambayo tofauti. Yeah. Kwa hiyo ni kitu kimoja ambacho kilinifanya nikafurahi, kanibidi nifanye vile. Yeah.
Kwa maana hiyo ni kwamba hii waipokee moja kwa moja mashabiki wa Young Africa kwamba Chino ni mwananchi.
Yeah, mimi ni mwananchi kitambo kwa sababu ya babangu, tangu babangu, nimependa kwa babangu. Yeah.
Hiyo ni exclusive, hujawahi kutoka kokote.
Sasa kutoa. Mimi naipenda Yanga muda mrefu sana. Watu wanaoishi nao karibu wananijua.
Mchezaji gani unataka kumuona siku ya kesho?
Skudu.
Skudu makudu mbele, sio kudensi. Hapo ndipo unaonesha utaalamu wa kudensi na yeye akiwa uwanjani.
Yeah, kesho
Waambie mashabiki zako kitu chochote ambacho wanataka kufahamu kupitia Chino.
Leo kutusupport, sisi ni watu wazuri, tuna respect kile ambacho wanakifanya mbele yetu, nyuma na nyuma yetu, so tunaheshimu sana na tunawapenda sana, ndio kutusupport.
Chino wana man. Hebu ipige.
Chino wana man, Chino wana man. Chino wana man, Chino wana man, Chino wana man, Chino wana man.
Hey, Mkimbizi, amechukua simu yangu.
Bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji, K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa, bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari, endesha gari haraka.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote Kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube. Mpenja TV, safi sana.
Tunazungumza michezo.
Blaza, nikwambia ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba, au kama chuma.
Simba
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe, wewe.